Asalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, wapenzi na wafuatiliaji wa chaneli ya Tiba Facts Online TV. Katika kipindi kilichopita tuliangalia namna gani ya kuwanyonga majini walio katika mwili wa mtu hususani mgonjwa au katika kichwa cha mgonjwa ambacho kinakuwa kinasumbuliwa na majini hao, na nikatoa kisa cha yule dada ambaye alifanya kazi hiyo akijifanyia mwenyewe, na nikarudisha nyuma kidogo darasa, nikasema hili ni darasa ambalo nilishalifundisha katika masiku yaliyotangulia, lakini nimerudi nyuma kwa sababu hiyo. Sasa lile darasa tulieleza mambo namna gani unaweza ukafanya urafiki na majini wema wakawa ni wenye kukusaidia kuweza hata kutumika kuangamiza wale majini waovu. Wanasemaga dawa ya moto ni moto. Kwa kuna wakati ukitaka kuuzima moto uongezee moto, inaweza ikawa haijakaa sawa lakini kuna wakati unaweza ukamwangamiza jini kupitia jini mwenzake, kwa sababu wao wanafahamiana uwezo wao huko. Kwa hiyo nikasema kwa hili jina la Kariri linaweza likakusaidia kuweza kufanya kwanza uwe na urafiki na hao majini wema, lakini nikasema kazi za hao majini wema ni pamoja na kukusaidia katika shughuli zako mbalimbali, hususani kama wewe ni mtabibu unataka uwatumie kuangamizia majini waovu wale wanaokuwa wanasumbua katika vichwa vya wagonjwa wako, basi unaweza ukatumia jina hili ukatengeneza urafiki then ukafanya kuwa wakusaidia katika kazi hizo. Lakini kuna kazi zingine nyingi tu nikaziorodhesha. Kwa darasa liliendelea, lakini nikasema mwisho nitakwambia kwamba ni kwa nini nilimshauri, kwa sababu yeye alichofanya alitumia jina hili kuwaua majini wengi tu, na alikuwa akiwaua wanakuja baada ya muda wanakuja wengine, na wanasema wale wa kwanza si uliwaua, tumekuja sisi. Kwa anafanya tena anafanya tena, lakini mwisho akauliza swali, je, nifanye njia gani kuwazuia wasirudi tena? Maana huenda wakaja katika kipindi ambacho sitokuwa na uwezo wa kufanya hivyo tena kama nilivyofanya. Sasa swali hilo ndilo nilitaka nilijibu katika ile clip, lakini kwa bahati mbaya clip iliisha, jibu halikutoka, lakini tukawa tumepata darasa, kumbe kuna namna ya kuwaua majini kupitia majina barati. Sasa leo nakuja kukufundisha namna ya kumfunga jini asiweze kurejea tena katika kichwa cha mgonjwa, au kama ni wewe unatupiwa tupiwa au majini, kuwafunga wasiweze kurejea tena. Hili ndio somo letu la leo. Tutarudi tena katika madarasa ya nyuma kabisa katika kitabu cha kwanza cha majina 28 ya Barati. Mimi ni Ustaz Bashir na hii ni Tiba Facts Online TV. Darasa hili linatoka katika kitabu cha kwanza, lakini katika jina la 10. Kumbuka majina Barati yako 28. Kuna faida za pamoja zinazofanywa na majina hayo ya Barati, lakini kuna faida za jina moja moja. Sasa ukirejea katika zile faida za jina moja moja, turudi nyuma katika jina la 10. Jina la 10 ni lile linaloitwa Kanahudi. Kanahudi ni jina la 10, no, ni jina la 11. Ni jina la 11 katika yale majina 28 ya Barati. Moja kati ya kazi za jina hili ni linafanya kazi ya kuvunja nguvu za uchawi, kufurusha mashetani na majini katika nyumba au mwili wa mgonjwa na mambo mengine tutakayokwenda kuangalia, lakini kubatilisha uchawi au nguvu za uchawi, lakini vile vile kuzuia jini asirudi tena katika kichwa cha mgonjwa. Sasa hapa ndipo tutakaposimamia somo letu kwamba namna gani unaweza kumfunga jini asiweze kurejea katika kichwa chako. Na hii na washauri hata matabibu wala ambao wanafanya kazi za kuwafanyia watu dua. Sasa kuna wakati unamfanyia dua mgonjwa, baada ya muda wale majini wanaondoka kweli, au wanakiri tunaondoka, lakini baada ya muda wanarejea tena. Sasa nikupe siri moja ambayo ipo katikati hapo. Jini unaposoma dua Au mtu anapokuja mwenye matatizo ya majini, unapomsomea dua, mara nyingi wale majini huwa wanakimbia kile kikao, kwa sababu katika dua wanashukaga malaika wengi sana katika kile kikao cha dua. Lakini inapotokelezea jini kapanda kwenye kichwa cha mgonjwa then akaongea, yani yule jini anatoka kule alikotoka, alafu anakuja kupanda kwenye kichwa cha mgonjwa. Lengo ni apambane na msoma dua, ampige au amwadhibu, kwa sababu kwa nini anawakera, kwa nini anawaangamiza, kwa nini anawafanyia vurugu sehemu wanazokaa wao, yani kwenye ule mwili wa mgonjwa wameshafanya ndo makazi yao. Sasa kwa nini anawafanyia vurugu kuwatoa pale? Kwa anachofanyaga ni kupanda kwenye kichwa cha mgonjwa ili aweze kupambana na yule mwalimu au mtabibu. Sasa kinachomsaidia mtabibu kwamba kabla hajasoma dua, si wao huwaga anasoma zile sura za kinga au dua za kinga. Kwa mfano mtu akasema audhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaqa mara tatu. Hii ni kinga ya ushetani na uhasidi wa aina yoyote. Lakini pia akasema bismillahi ladhi la yadhuru ma ismi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa samiul alim. Hawezi kuzulika na kitu chochote. Dua hii inasomaga mara tatu kabla ya kusoma zile dua za kinga. Lakini pia akasukumia muawidhataini, yani namaanisha zile kulukulu tatu, kul huwallahu, kul a'udhu birabbil falaq na kul a'udhu birabbin nas. Akasukumia na ayati kursi hata mara moja. Hii ni kinga tosha inayomsaidia asiweze kuingiwa wala kuzuliwa na kiumbe wa aina yoyote katika lile jambo amelikusudia. Kama ni kikao cha dua, atafanya dua mwisho mwanzo mwisho, na hatozuliwa na kiumbe yoyote. Sasa yule jini anapokuja kwa ajili ya kumvaa yule kiti wake ili ampige huyu msoma dua, anamkuta huyu bwana ana ulinzi wa kutosha. Kwa hiyo kinachotokea pale, yeye ndo anabananishwa sasa kwenye 18. Hapo ndipo jini hapo anaanzaga kukiri na kusema sasa mimi nitaondoka, tutaondoka, tunaomba mtusamee, sijui na nini na nini, ndo na mahojiano yanaanziaga hapo. Lakini mara nyingi majini wale waoga na wenye wanajua sisi hatuwezi kupambana ule jamaa pale, huwaga wasogei katika kikao cha dua. Sasa kinachotokea mtu anapofanyiwa dua, majini wanakiri kuondoka na baada ya muda kurudi. Kinachoondosha pale ni yale maumivu aliyoyapata katika kisomo cha dua na kuongopa kwamba tutaondoka ili wasiuliwe, kwa sababu anaamini akisema ukweli, mimi siwezi kuondoka katika mwili wa huyu jamaa, inamaanisha huyu ustazi au huyu mwalimu anaweza akafanya dua za maangamizi na nikapotea kabisa katika ulimwengu huu. Kwa anachofanya na akili nitaondoka. Lakini kwa kuwa jini ni kiumbe ambaye anafanana na binadamu, yani ana akili na matamanio. Kiumbe yoyote mwenye akili na matamanio ana uwezo wa kuchagua maamuzi anayoyataka. Ana uwezo wa kusema ukweli, ana uwezo wa kusema uongo. Sasa jini naye pia ana sifa za kusema ukweli na uongo. Kwa hiyo anadanganya ili aondoke salama, lakini baada ya muda akifika kule huwa anatamani kule alikokuwa, kwa sababu kuishi kwenye mwili wa mwanadamu kuna raha yake kwa majini, lakini sio wewe binadamu, kwa majini, sababu anazoea maisha pale. Ni kama vile wewe umezoea kuishi nyumbani kwako, mwisho wa siku inakuja tingatinga, sababu bwana, inatakiwa hapa uhame ukahamie sehemu nyingine, hapa tunataka tupanue barabara. Sasa yale maumivu unayoyapata ya kuhama pale ukaanzishe makazi mengine huko unakokwenda, ndio maumivu anayopata jini baada ya kuamriwa aondoke katika mwili wa yule mtu aende akaishi sehemu nyingine. Sasa majini mahaba huwa wanaumia sana, na unaweza ukakuta akasema, mwalimu, unanitoaje mimi hapa ndo nimeshazoea, huyu ni mke wangu, nimezaa naye hata watoto watatu, nimezaa naye watoto sita, sasa unaniachanishaje na mke wangu, nampenda sana. Vitu kama hivyo jini anaweza akakwambia na ukashangaa, lakini ni kweli. Lakini kinachomfanya anaongea yale ni anaona kwamba anawezaje kuishi bila ya huyo. Sasa unamuuliza swali moja tu kwamba wewe unaishi hapa, je, Mwenyezi Mungu ameridhia utaratibu huo wa kuishi kwa huyu, ukamuoa katika njia za kishirikina bila kufahamika kwa wazazi wake? Vingi atavizungumza, lakini hana uhalali wa kuishi kwenye kichwa cha mgonjwa au mwili wa mgonjwa. Sasa yote na yote ni kwamba utakapohitaji kumfunga jini asiweze kurejea kwenye kichwa chako au kichwa cha mgonjwa uliyemtolea majini kwa kumfanyia dua au kwa ukampa dawa, azitumie ili zimsaidie kumuondoshea majini, lazima umfanyie na kumfungia jini asiweze kurejea katika kichwa chake. Hii ndio itakuwa solution la kuwaondosha kabisa hao majini. Kinachofanyika, kama una wasiwasi wa jini aliyetoka katika mwili wa mgonjwa wako anaweza kurejea tena katika siku za mbele, basi ukitaka jini huyo au majini hao wasirudi tena, basi unatakiwa uliandike jina hili la 11 katika kalamu, katika karatasi kwa kutumia kalamu ya kawaida kabisa. Unaweza ukatumia kalamu ya wino au makapeni, sababu sharti si kwamba utumie kitu chenye kimeelekezwa. Yaani kalamu ya kawaida ukitajiwa hivi inaweza ikatumika peni yoyote ile. Isipokuwa tupendelea kama rangi ndo upendelee kuandikia ima nyekundu au nyeusi. Bluu isihitajike sana, kwa sababu mfano unapotaka kuweka kinga mara nyingi zinatumika rangi nyeusi, lakini nyekundu pia kwa hekima ya maandishi ya haya hususan majina Barati inapendezwa sana kutumika rangi nyekundu, kwa sababu hata zafarani huwa mara nyingi inakuwa nyekundu. Kwa hiyo utatumia kalamu ya kawaida, utaandika jina hili kwenye karatasi. Sasa hili jina utaliandika kwa idadi ya witiri, ima uliandike mara moja, mara tatu au mara tano au mara saba. Yani uweke katika ule mfumo wa witiri. Mara moja inatosha, mara tatu inatosha, mara tano inatosha, mara saba inatosha. Sasa usije ukaniambia, she, ipi imekaa sawa hapo? Mimi nimekwambia mara moja inatosha na idadi zilizotangulia baada ya hapo zinatosha. Kwa hiyo rizika na kile kiwango utakachokikadiria mwenyewe. Ukishaliandika jina hilo la Kanahudi, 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 unaandika kutoka juu kwenda chini kwa idadi utakayoitaka wewe hapo. Kisha utampa hiyo karatasi huyo mgonjwa aibebe, yani karatasi ya jina hilo aibebe kichwani kwake kwa siku nzima. Kubeba sasa kupo hivi, kama ni mwanaume anavaaga kofia, ile karatasi ataiweka katika kichwa, juu ya kichwa, afu atavaa kofia, atatembea, atafanya mambo yake yote, kama ni ofisini ataenda wapi wapi, hata kama ni kuswali ataswali, lakini ile karatasi iwe juu ya kichwa chake. Kama anavaa kilemba basi afanye hivyo, na kama anavaa ushungi afanye hivyo. Sasa siku nzuri za kukaa na karatasi hiyo, mimi nakushauri zisiwe chini ya siku tatu. Zisiwe chini ya siku, lakini ukiwa unakisoma kitabu cha Barati namba 1 kimeeleza siku moja tu. Ni muhimu ashinde nayo kutwa nzima, lakini mimi nakushauri fanya siku ya kwanza, ya pili na ya tatu. Ukipenda mpaka siku 7 sawa. Hapo utakuwa umewafunga hao viumbe, hawataweza kurejea tena. Kuna hekima nyingi sana zinazoweza kutokea baada ya tukio hilo, lakini pale unapokuwa umekusanya mahudamu wa jina hili la Kanahudi, wanatembea na wewe na watakulinda katika siku hizo, na kwa kuwa umeamuru iwe hivyo, basi hawa watakusaidia kuweza kukukinga na wale viumbe ambao wanakuwa wanakuja katika kichwa chako kwa ule muda. Kwa inshallah, hii ndio njia ya kujikinga au kumkinga mgonjwa asiweze kurejewa na jini aliyetolewa katika kichwa chake. Wale wanaofanya dua kwa ajili ya kuwaondoa majini waendelee, lakini wakumbuke wale majini wanaoondoka kwa dua hawamaanishi kwamba dua ndio imewaondoa. Wamekimbia tu maumivu ya kupigwa na wale malaika wanaoshuka kipindi dua zinasomwa, lakini baadaye watawatega hao wagonjwa katika manjiani huko pembeni na kuwarudia tena na kuwaingia. Kwa hiyo jaribuni kuwasaidia wagonjwa wenu, kuwafungia wale majini wasiweze kurejea tena. Kuna mwingine anaweza kauliza swali, she, je, nikitembea na hiyo karatasi hata mwezi mzima kwa sababu nimeshakeleka sana na hawa majini, ni sawa tu? Sababu kuna mwingine ameshakeleka, anatolewa, anarudi, anatolewa. Sasa yeye anaweza kusema mimi nitafanya hata mwezi mzima nitembee nayo, ni sawa tu, hakuna shida. Hakuna shida, isipokuwa wakati unaenda kuoga unaiweka pembeni, unaoga, ukimaliza unakuja unaiweka kichwani, unafunga na kilemba au kofia au kitambaa, maisha yanaendelea. Kumbuka iwe juu ya kichwa, isiwe pembeni ya kichwa, iwe juu ya kichwa. Kwa hiyo kwa mwanamke na kwa mwanaume itakuwa hivyo. Kwa hiyo huo ndio utaratibu wa kuwafunga majini walio katika wale wanaorejea katika vichwa vya watu. Kumbuka nilizungumza katika klipu iliyotangulia kwamba tarehe 14 mwezi wa 10 tutatoa ofa kwa wale ambao walikosa ile ofa ya Maulidi Day. Kwa hiyo Nyerere Day itakapoingia tutatoa ofa, kwa hiyo unaweza ukajiandaa. Alafu bei tutazitangaza ofa itakapotoka, tutaweza tukatoa ofa ya kiasi gani. Kwa hiyo wale ambao hawakupata nafasi wakanifuata inbox niwape ofa ya upendeleo. Sasa nasema ofa itatoka rasmi tarehe 14 ambayo itakuwa ni ofa ya Nyerere Day. Kwa hiyo jiandae then uweze kuvipata vitabu hivi kwa njia ya kukusaidia wewe mwenyewe katika mambo yako. Kwa inshallah, hii ni Tiba Facts Online TV. Mimi ni Ustaz Bashir. Kitabu hichi cha Barati kinapatikana kwa shilingi 15,000, ila kina pacha wake namba 2 na vile vingine vyote vinapatikana: Abjadi, Ulimwengu wa Majina, Vituko Vyao, Maajabu ya Qur'an, Mitishamba namba 1, namba 2, namba 3, Tiba Mbadala na Mwongozo wa Tabibu, vyote vinapatikana. Ukivihitaji unaweza kuwasiliana na mimi kupitia namba hizo hapo zinazoonekana mkono wa kushoto, kisha ukatumiwa vitabu hivyo. Kwa hiyo inshallah tukutane katika kipindi kingine. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.